Naam. Nikiwa bado niko Singida Travelers Complex. Hapa niko katika eneo zuri kabisa. Ukitaka kuja kuenjoy, labda una tukio, una birthday party, una harusi, una kitchen party, sehemu ni moja ama chimbo ni moja tu, Singida Travelers Complex inapatikana hapa Mwenge, halmashauri ya manispaa ya Singida mkoani Singida. Ni sehemu tulivu kabisa, yani kwa huduma mbalimbali za malazi, chakula, garden, lakini pia kama una conference, una seminar, una jambo lolote lile, sehemu ni moja tu hapa Singida Travelers Complex. Hapa niko na DJ maarufu kabisa katika mkoa wa Singida, anajiita DJ Mura. Yeye atatuambia akiwa hapa Singida Travelers Complex kama chimbo la burudani anajisikiaje? Atapiga story mbili tatu. Mambo vipi?
Safi sana, naendelea vizuri.
Unaendeleaje? Okay, tuambie unajulikana kwa jina gani?
Kwanza najulikana kwa jina la DJ Mura 255.
Okay, jina lako halisi ni nani?
Jina langu halisi naitwa Aaron Malo Jackson.
Okay, hongera sana.
Asante.
Mmejipanga vipi katika kuwahudumia wakazi wa mkoa wa Singida katika tasnia ya burudani?
Kwanza tumejipanga vizuri ili kuwapa burudani watu, kukiwa na kiwanja kikubwa kizuri. Na mimi kama DJ najitahidi kufanya vizuri ili niendelee kupendwa na watu wengi na kufanya huduma nzuri ili kuleta watu wengi katika ofisi yetu.
Okay, ni hit gani ama ni wimbo upi ambao unapenda zaidi kupiga, yani unapopiga unakuwa na vibe linalipuka, yani kwa wapenda burudani ama muziki mzuri?
Of course napenda nyimbo za mapiano. Of course kuna inategemea na siku na unapiga mziki kulingana na mazingira ulionao na watu ulionao. Huwezi kusema kama unapiga mziki ambao unaupenda. Yaani sisi ma DJ tupo kwa ajili ya kuwafurahisha wateja na wanaokuja kwa ajili ya kupata huduma kutoka kwenye ofisi yetu. Kwa hiyo of course wateja wengi wanapenda old school, wanapenda mapiano, wanapenda bongo love. Of course kama mimi napendelea kwenye old school na mapiano kwa sababu watu wengi wana focus kwenye mapiano na old school. Yaani kitu ambacho watu wanakipenda sana.
Okay, shukrani sana. Hapa Singida Travelers Complex kuelekea tarehe 1, tarehe 2 mpaka tarehe 3 katika upande wa burudani, mmejipanga vipi? Kwa sababu tumekuwa tukifuatilia na kuangalia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye social media, lakini PA zikiwa zinapigwa wanatangaza kwamba kutakuwa na burudani, kuna uzinduzi wa video ya msanii Masu tarehe 1 mwezi Mei, lakini pia tarehe 2 Makomando watakuwepo hapa na tarehe 3. Labda nyinyi au wewe sasa kama DJ mmejipanga vipi?
Mimi kwanza niseme nimejipanga vizuri, nimejipanga kuwapa watu burudani nzuri ili wa enjoy kama atakuwa mtu ndo siku ya kwanza kufika Singida Travel Complex ili apate burudani nzuri, na siku nyingine pia arudi ajue kwamba kiwanja cha burudani kilichobaki Singida ni Singida Travel Complex tu bana.
Okay.
Hamna kiwanja kingine.
Shukrani sana. Wewe una yapi ya kuzungumza kwa msanii Masu?
Mimi kwanza nitakachozungumza ni kwamba msanii Masu anafanya vizuri, ana focus sana kwenye issue ya muziki na namsupport kama kijana wetu, maana sisi ma DJ na wasanii ni kitu kimoja. Kwa hiyo sisi ndo tunamsupport kukuza kipaji chake na kufanyia kupiga nyimbo zake, na anachomshauri zaidi aendelee kufocus na muziki, ni sanaa nzuri sana, na pia awaheshimu wale ambao wanakuwa kutoka chini na wale ambao tayari wameshamtangulia, kwa sababu usimdharau wa chini na yeye wa chini anaweza akakunyanyua juu siku moja, na sio kwamba anaenda kufanya tukio ni kubwa anaenda kulifanya, na pia anahitaji kuwa makini na awe na imani kwa kile ambacho anakifanya, amheshimu mkubwa na mdogo, ndio maisha yanaendelea vizuri hivyo.
Okay, shukrani sana. Kwa kutamatisha ama kuhitimisha, ujumbe wako ni upi kwa mashabiki wapenda muziki ama wakazi wa mkoa wa Singida? Ujumbe wako ni upi?
Mi ujumbe ambao nitawaambia ni kwamba jamani, tunapotokea event tu support. Tu support kama sisi tunavyo support wasanii wenzetu. Kwa hiyo mashabiki waendelee kusupport wasanii wa muziki ili na wenyewe wapate kuinuka juu. Tunawapenda sana wasanii wetu na tuendelee kuwapenda zaidi, na inapotokea event tujumuike wote kwa pamoja ili tuweze kuenjoy vizuri.
Hebu wakaribishe sasa hawa mashabiki katika kumbi ama viwanja vya Singida Travelers Complex, wakaribishe sasa neno moja.
Bana, mimi kama DJ Mura naambia na promise siku ya tarehe 1 niko vizuri. I gonna show the vibe, I gonna show how much I care for you. They show me the vibe, I gonna show how much I care for you. It's DJ Mura 255 the more in the vibe. Kwa usikose siku ya tarehe 1 bana. Ni siku nzuri sana.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Okay.